Amen. Basi wana wa Mungu, chukua daftari na Biblia tukajifunze neno la Mungu. Kwa wengine tukale chakula cha uzima au chakula cha kiroho. Nimepewa somo linalosema aina za maadui wanaopambana na mafanikio ya mtu. Somo letu linasema aina za maadui wanaopambana na mafanikio ya mtu. Tunapozungumzia mafanikio, tunazungumza swala la hatua. Tunaposema hatua, tunasema swala la kutoka kiwango kwenda kiwango. Haleluya. Tunapozungumzia mafanikio, tunazungumzia hatua. Kuna hatua ya mtu kutoka mahali alipo kwenda mbele, kusogea mbele. Kile kitendo cha kusogea mbele ndiko kunaitwa mafanikio. Kwa mfano, hapa tulipo hatukuanzia hapa tulipo. Kuna mahali tulitoka, kuna mahali Mungu alitutoa, alafu baadaye akatupa hatua moja mbele, hatua nyingine, mwishoni tumejikuta Mungu ametufikisha hapa. Hii inaitwa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema adui, tunazungumzia nguvu iliyo kinyume na ile hatua, iliyo kinyume na yale mafanikio au zile hatua ambazo Mungu anakuwa anaashiria kwa mtu au anampa mtu, tunaita adui. Yaani chochote ambacho kiko kinyume, kinyume maana yake kinapingana, kinakinzana na zile hatua ambazo Mungu anampa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu huaga ina watu walio kinyume na hiyo madhabahu. Pia maisha ya mtu huaga yana watu walio kinyume na hiyo maisha ya mtu. Hatua za mtu huaga zina watu walio kinyume. Siku ya leo tunataka tujifunze somo ili tuweze kuwajua maadui ambao wanaweza kuwa wanapambana na hatua zetu au mafanikio yetu. Tutajifunza nini kwenye somo hili? Itatusaidia kujua kwamba wewe au mimi ninapambana na maadui wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kila mtu ninaamini atajua ya kwamba adui yake mkubwa au yuko kwenye hatua gani ya kupambana na adui wa aina fulani, kwa sababu maadui wanaanzia chini alafu wanaanza kupanda juu. Asikudanganye mtu akasema ukiwa chini huna maadui au ukiwa juu huna maadui. Kadri unavyotoka chini unapanda kwenda juu, maadui pia unazidi kukutana nao. Na kama chini uko chini, maana yake wewe ni dhaifu. Unapoendelea kwenda juu unazidi kukutana na maadui wenye nguvu. Lakini tunashinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja unaandika ni adui anaitaka mtu abaki kama alivyo. Sema adui. Sijasikia kanisa. Sema adui anayetaka mtu abaki kama alivyo milele. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 1 mstari wa 13, aliyepata tusomee haraka haraka, na mwingine atusomee Kutoka 7 mstari wa 14. Chap chap, naamini tungekuwa tumeshapata
Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza
mstari wa 13 na 14.
mstari wa 13 na 14.
Ndio
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Wakafanya maisha yao kuwa uchungu
Wakafanya maisha yao kuwa uchungu
kwa kazi ngumu,
kwa kazi ngumu,
kazi ya chokaa
kazi ya chokaa na matofali
na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 15.
Yes.
Kisha mfalme wa Misri akasema, na wazalisha Waebrania mmoja jina lake.
Amen. Mesema mwisho 14.
Okay.
Twende 7 mstari wa 14. Rokariabo sina la karababus.
Kutoka sura ya 7
Mstari wa 14.
mstari wake wa 14.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
moyo wa Farao ni mzito,
moyo wa Farao ni mzito,
anakataa kuwapa watu ruhusa
anakataa kuwapa watu ruhusa Waende zao.
waende zao. 15.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema namba moja ni adui ambaye anataka mtu abaki kama alivyo milele. Mtu asiwe na mabadiliko yoyote, abaki kuwa mtumwa milele, abaki kuwa kwenye hatua ile ile milele, abaki kwenye kiwango kile kile milele. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakawatumikisha kwa ukali na kuwapa kazi ngumu, lakini ilipofika saa ya Mungu kwamba watu hawa watoke, watu hawa waachiliwe, okay, wawe huru, watu hawa na wao wawe na mali zao, wawe na baraka zao. Biblia inasema ya kwamba Farao akakataa. Kwa nini anakataa? Kwa sababu lengo la Farao, amewafanya kuwa ni watumwa wa milele, amewafanya kuwa ni watu wa kubaki pale pale ambao hawawezi kuokolewa. Kwa nyakati hizi tunawatambua vipi, mchungaji? Kuna watu ambao wakazi yao ni kuahidi kwamba wataokoka na hawaokoki mpaka wanakufa. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao kazi yao ni kupanga kwamba watafanya jambo fulani, wanakuwa na kiu fulani, wanakuwa na kiu na utumishi fulani, wanakuwa na mimba ndani, natamani kuimba, natamani kutumika. Yani miaka inakwenda, yeye kazi yake anaishia kutamani, anakuwa ni mtu tu wa kutamani. Ninatamani, ninatamani niimbe kwaya. Akiona kuimba kwaya moyo unalipuka, lakini hawezi kuchukua maamuzi kutoka kwenye kiti ajiunge na wanakwaya. Ninatamani kuimba praise, hawezi kuchukua maamuzi. Ninatamani kutoa, hawezi kuchukua maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu shetani amemfanya kuwa mtumwa wa milele. Yeye kazi yake mtu huyu ni kutamani bila kuchukua hatua, ni kutamani na kubaki kama alivyo. Wakati mtu wa Mungu akitamani kitu huwa anachukua hatua, maana kule kutamani ndiyo huwa sauti ya Mungu. Sijui naongea nawe mwana wa Mungu, kule kutamani kitu, kule kuhitaji kitu, ile ndiyo tunasema sauti ya Mungu au msukumo wa Mungu. Lakini yuko adui ambaye anakufanya uishie kutamani. Ninazungumza na mtu mahali hapa ambaye yeye kazi yake ni kuishia kutamani. Nikwambie siku ya leo, uko kutamani sio wewe, ila ni sauti ya Mungu inayokuhimiza kufanya hatua fulani, kufanya jambo fulani ndani yako. Lakini yuko aliye kinyume na hiyo sauti anayesema nitafanya kesho, oh, nitatoa kesho, nitaimba kesho, nitatumika kesho. Yani unakuwa ni kesho, kesho mwaka unaisha, kesho, kesho mwaka unaisha, kesho, kesho mwaka unaisha. Nasema Yesu akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu atusaidie. Amen. Bwana Yesu Asifiwe sana, kwa sababu neno la Mungu huja kututoa. Ninaomba jioni ya leo, wewe ambao unatamani hatua fulani, Mungu akutoe kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kufanya kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kutenda kwa jina la Yesu. Na aliyekuwa anakukwamisha shindwa na kuanguka kwa jina la Yesu. Mungu akufanyie wepesi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Namba 2, nitaenda haraka kidogo. Nitaenda haraka kidogo. Namba 2, adui anayemrudisha nyuma aliyeokolewa. Namba 2 ni adui. Nimesema namba 1 ni adui anayeng'ang'ana kuhakikisha hautoki. Vijana wanasema hautoboi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani chochote utakachokuwa unawaza au unakifanya, yaani hautoki hata upate mtaji. Kazi yake ni hautoki. Hebu sema hautoki. Nimesikia watu wawili. Sema hautoki. Sema lakini mimi nitatoka kwa jina la Yesu. Bado sema nitatoka kwa jina la Yesu. Naongea na wenye imani, sema nitatoka. Pe Bwana makofi na vigelegele. Amen. Namba 2, adui anayemrudisha nyuma aliyeokolewa. Sema adui anayemrudisha nyuma aliyeokolewa. Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 5. Karibu kwa kusoma. Aliyepata tusome haraka haraka.
Kitabu cha Kutoka
14 mstari wa 5.
sura ya 14
Jesus.
mstari wa 15.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
14 mstari wa 5.
Tasoma mstari wa 5.
Yes.
Mfalme wa Misri
Mfalme wa Misri.
aliambiwa ya kuwa,
Hebu soma vizuri. Mfalme wa Misri
mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa
ndio aliambiwa ya kuwa
wale watu wamekwisha kimbia,
wale watu wamekwisha kimbia,
na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa ili iwe kinyume cha hao watu.
na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa ili iwe kinyume cha hawa watu.
Nao wakasema,
Nao wakasema,
ni nini jambo hili
nini jambo hili tulilotenda?
tulilotenda kwa kuacha Waisraeli?
Hebu sema, tulia kwanza, tulia kwanza msomaji, naomba twende pamoja. Sema, nini jambo hili tulilofanya?
Nini jambo hili tulilofanya?
Anayejiuliza ni adui yako. Umenielewa? Biblia inasema anayejiuliza ni adui wa wana wa Israeli. Anasema nini jambo hili tulilolifanya? Twende.
Yes, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuacha Waisraeli waende zao,
Ndio. Kwa kumwacha huyo Asha afanikiwe, kwa kumwacha huyo binti aolewe, kwa kumwacha huyo kijana apate mtaji. Nini jambo hili tulilolifanya? Maana yake unapofanikiwa adui anajuta. Unapofanikiwa adui anaumia. Unapofanikiwa adui inamkera. Haleluya.
wasitutumikie tena?
Wasitutumikie tena. Oh, tusiwape vibarua tena. Haleluya. Wasije kwenye mashamba yetu tena, wasio watumwa wetu tena, wasitwange kokoto tena. Nini tumefanya? Lakini Bwana akisema ndio, hayuko wa kupinga katika jina la Yesu. Bwana akikubali amekubali. Hebu sema amina. Amen. Bado. Yes.
Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye.
Akawachukua watu wake pamoja nao.
Tena akatoa magari 600
Akatoa magari mangapi?
yaliyochaguliwa, magari 600
Ho. Akatoa magari 600.
yaliyochaguliwa, na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote.
Ndio. Sawa.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Amen. Amen. Ndio. Oh, asante. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Hebu sema nimetoka kwa ujeuri mikononi mwa Farao.
Natoka kwa ujeuri.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Farao akajuta. Kwa nini anajuta? Kwa sababu ameruhusu wana wa Mungu waachiliwe, napo hakuruhusu, ni Bwana aliruhusu waachiliwe. Yani Farao alishitukia wana wa Israeli wameachiliwa. Alishitukia ijapokuwa hapendi, lakini alishituka hawapo mikononi mwake tena. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, iko faida ya kuomba Mungu hata kama hujaona majibu leo, lakini kuna siku ambayo adui yako atakuona hauko mikononi mwako tena. Ugonjwa hautakuwa mikononi mwa ugonjwa tena, hautakuwa kwenye mikono ya tatizo tena, hautakuwa kwenye mikono ya jaribu tena. Endelea kuomba, endelea kuita Mungu, endelea kunyenyekea. Saa inakuja hautakuwa chini ya mikono yao tena. Biblia inasema baada ya Farao kung'ang'ana na kuwazuia wana wa Mungu, anakuja kushitukia Farao wameshaondoka mikononi mwake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Kupitia maombi yako adui yako akute hauko kwenye mikono yake. Haleluya. Hiyo ndio neema ambayo Mungu ametupa. Biblia inasema ya kwamba wakajikuta hawapo kwenye mikono ya utumwa tena, ya Farao tena. Biblia inasema baada ya kutoka, Farao hakunyamaza, akasema tumekosea sana kuwaacha wasio watumwa wetu, tumekosea sana kumwacha aenda kauze. Na ndio maana unaweza ukaona watu wengine kazi yao kila mwaka wanatafuta mtaji, maana kila wakipata mtaji anawarudisha nyuma shetani, kila wakisonga mbele shetani anawarudisha nyuma. Kwa hiyo huyo mtu kazi yake inakuwa kila mwaka anatafuta mtaji, kila mwaka anatafuta hatua. Biblia inasema ya kwamba yuko adui ambaye anawaza kukurudisha nyuma. Ukiokoka, umeanza huduma, umeanza kwaya, umeimba dakika 5 kwa furaha, kesho una hamu nayo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unachokianza lazima urudi nyuma, maana adui yako upo kwenye kiwango cha kurudishwa nyuma. Umehudhuria ibada kwa uaminifu ndani ya mwezi mmoja, mwezi unaofuata wanakushika shati. Biblia inasema ya kwamba Farao akaamuru wafuatiliwe, wafuatwe, akatuma majeshi na magari 600 ili wakawafuate wana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba walipofika wana wa Mungu wakakata tamaa, wakaogopa. Haleluya, haleluya. Walipoogopa, Biblia inasema ya kwamba wakamwambia Musa, hakika tunakufa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Musa akasema, tulieni, mtauona wokovu wa Bwana, mtauona wokovu wa Bwana. Inawezekana wapo wanaokurudisha nyuma, yuko Baba hapa kwa ajili yako. Utauona wokovu wa Bwana, utauona wokovu wa Bwana. Haleluya! Juu ya wote ambao Wamepanga kukurudisha nyuma, wamepanga kurudisha hatua zako nyuma, maendeleo yako nyuma. Uko wokovu wa Bwana unapotulia mbele za Bwana, unaponyamaza mbele ya Bwana, unaponyenyekea mbele za Bwana, usipokubali kurudi nyuma, uko wokovu wa Bwana. Uko wokovu wa Bwana. Haleluya. Upo wokovu wa Bwana. Haijalishi wamekurudisha nyuma mara ngapi, lakini upo wokovu wa Bwana. Haijalishi wamekupiga vita mara ngapi, lakini amini ya kwamba upo wokovu wa Bwana. Hebu gonga na rafiki yako, mwambie rafiki, upo wokovu wa Bwana. Hebu gonga namna hii, mwambie upo wokovu wa Bwana. Sema upo wokovu wa Bwana. Kwa jina la Yesu nasema wokovu wa Bwana uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu ya watoto wako, uwe juu ya kila kitu unachokifanya kwa jina la Yesu. Musa anasema tulia. Yuko baba hapa Bishop Stephen anasema tulia wanangu, mtauona wokovu wa Bwana. Masokori apose karamama, mtauona wokovu wa Bwana. Haleluya. Tutauona wokovu wa Bwana. Haijalishi wamepanga kukurudisha nyuma, acha wapange, lakini nyuma hautarudi kwa jina la Yesu. Masokori aposeka. Kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 18, watapigana na wewe hawatakushinda kwa jina la Yesu. Wapange vita, wapange ya kupanga, lakini haturudi nyuma kwa jina la Yesu. Haturudi nyuma kwa jina la Yesu. Hatushindwi kwa jina la Yesu. Haturudi nyuma kwa jina la Yesu. Kazi zetu hazirudi nyuma kwa jina la Yesu. Mitaji yetu hairudi nyuma kwa jina la Yesu. Kila tunachokifanya hakirudi nyuma kwa jina la Yesu. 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 Haleluya. Haleluya. Oh Jesus. Biblia inasema ya kwamba wale watu Musa akawaambia tulia, mtauona wokovu wa Bwana, akawapa imani. Na Biblia inasema watu wangu wataishi kwa imani, hata katikati ya majaribu wataishi kwa imani. Mahali ambapo hawaoni njia, tutaishi kwa imani. Mahali ambapo hatuoni mlango, tutaishi kwa imani. Tunatoboa kwa imani, tunashinda kwa imani, tunapona kwa imani, tunapona kwa imani, tunashinda kwa imani, tunashinda kwa imani, kwa imani. Wow! Haleluya! Kwa imani, kwa imani, kwa imani. Wanaona maji yameziba, Musa anasema tulia, mtauona wokovu wa Bwana. Inawezekana wamekutishia madaktari, nasema watu wa Bwana wataishi kwa imani. Ugonjwa wako hata kama hauna njia wala tiba, watu wa Bwana wanaishi kwa imani. Lazima upokee uzima, lazima upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya! Masokori ya babu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Biblia inasema Musa akawaambia mtauona wokovu wa nani? Tuko pamoja Bwana. Mbona kuna mtu analala hapa? Mtauona wokovu wa nani? Bwana, tuseme kwa nguvu chache kiasi hicho. Jaza sauti yako, tutaona wokovu wa nani? Wokovu wa nani? Wokovu wa nani? Haleluya! Oh, haleluya! Bwana awabariki. Amen. Hebu twende tuseme wanainama, wanainuka, wanaona moto. Moja bitatu, twende. Ehe. Wanaona moto unawa shetani. Haleluya. Majaribu yanainama, yanainuka, yanaona Yesu anawaka.
Hallelujah.
Mutauona wokovu wa Bwana aliye hai. Amen. Haleluya. Hawa wanatazama magari, wanatazama waganga, sisi tunamtazama Bwana aliye hai. Tunamwangalia Mungu aliye hai. Tunamwangalia Bwana wa mabwana na mfalme wa falme. Amen. Tamalizia hapo, tutaendelea Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Musa, Mungu akamwambia una nini mkononi? Kuna saa ambayo mchungaji wako ndiye anayesimama mbele yako. Haleluya, haleluya. Bwana anamwambia kwa ajili ya hili una nini mkononi? Anasema Bwana ulinipa fimbo. Sasa hivi wachungaji Mungu amewapa neno. Sinaongea nawe mwana wa Mungu. Bwana umenipa fimbo. Anasema nyosha katikati ya bahari. Wakanyosha pasipokuwa na njia, njia ikatokea. Biblia inasema Mungu ni wa huruma. Wewe Mungu ni wa pekee. Oh, haleluya. Haleluya. Maji yametii, yamegawanyika, yamewaheshimu wana wa Mungu wapite. Biblia inasema ulikuwa ni mlima wa maji na huku ni mlima wa maji. Wana wa Mungu wanapita katikati. Farao asipokuwa na akili, alipoona lile, na yeye akasema na mimi nitapita katikati ya wana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakiwa wamesogea, cha kwanza Mungu anagundua huyu Farao hana njia njema, akafunga hatua za Farao, akatumia nguvu nyingi, lakini hawakuti wana wa Mungu walipo. Anakanyaga pale pale, ameweka uzito kwenye miguu ya Farao. Nasema Mungu huweka uzito kwa adui zako. Haleluya, haleluya, ili wasikupate wote wanaoshindana na wewe. Bwana wawekee uzito kwa jina la Yesu, wasikupate. Oh, haleluya. Alipoweka uzito, Biblia inasema ya kwamba na wao wakajiingiza. Sema wakajiingiza. Sijasikia mtu hapa anasema, sema wakajiingiza.
Farao akajiingiza.
Hey, hey. Kwenye nyumba yako na yeye akajiingiza. Kwenye biashara na yeye anajiingiza. Kwa watoto na yeye anajiingiza. Sema anajiingiza. Kwa jina la Yesu akajiingiza. Asijue watoto wetu tumewatolea sadaka. Asijue biashara yako unaitolea sadaka. Asijue maisha yako umeyatoa sadaka kwa Bwana. Anajiingiza. Asijue hiyo nyumba yako hata kama ni ya chumba na sebule ina thamani kuliko ghorofa la mpagani. Masoko ya poseke. Haleluya. Na hicho kitu lazima ujue mwana wa Mungu. Nyumba ya aliyeokoka ni ya thamani sana, ni ya tofauti. Hata kama wewe umeweka kwenye mlango wako umeweka pazia, hapana mlango, na kwambia hiyo ina nguvu kuliko unaloliona. Ni la ajabu, halina Mungu, wanapenya wanaingia. Lakini ile yenye chumba kila sebule ya kitenge ni ya ajabu, inalindwa na Mungu, inalindwa na malaika, haingiriki, inawaka moto. Oh, haleluya, inawaka moto. Amen. Pale ambapo mtu umejilaza panawaka moto. Wakati mwingine wakija hawakuoni wewe, wanamuona Yesu kalala pale. Oh, oh, haleluya, haleluya. Ndio maana inafikaga stage aliyeokoka wanafikia wakati sema huyu mama mchawi, huyu kijana kashindikana. Sikiliza, ni kweli sisi ni wachawi tulioshindikana, maana sisi ni wachawi wa wachawi. Haleluya! Tumembeba Yesu aliye zaidi ya. Amen. Uchawi wetu sio wa dunia hii, unatoka mbinguni. Naongea na wewe. Biblia inasema ya kwamba Mungu akafungua njia. Mungu akufungulie njia kwa jina la Yesu. Mungu afungulie njia kwa jina la Yesu. Inawezekana umekwama, Bwana akufungulie njia. Inawezekana huoni njia, Mungu akufungulie njia. Hauoni unapatia wapi mtaji, nasema jioni leo Bwana akufanyie njia. Njia itoke. Mungu akafungua njia kwa waliokuwa hawaoni njia, wakaingia wanaimba, Yesu ni fimbo tembelea Alafu wanavuka ng'ambo, wanavuka ng'ambo, wanapita, wanapita na ng'ombe zao na mifugo yao na watoto wao. Alafu naye Farao akajiingiza. Kumbe kazi ya Farao ni kujiingiza. Alipojiingiza, sikiliza nikwambie, njia anayopita mtakatifu, oh, adui yake hapiti. Njia aliyokufungulia Bwana, maadui hawapiti. Wakipita lazima waangamie kwa jina la Yesu, lazima waanguke kwa jina la Yesu. Mlango aliyokufungulia Bwana, hakuna adui anaweza kupita. Mosa karia poposeke, hakuna adui anaweza kupita. Mlango aliyokufungulia Bwana, njia aliyokufungulia Bwana, ndoa aliyokupa Bwana, hata kama wataimezea hawaipati kwa jina la Yesu, hawaikuti. Hakuna anayeweza kuingia, hakuna, lazima taangamia. Na jioni ya leo nasema yoyote aliyejiingiza kwenye maisha yako, Bwana mwangamize kwa jina la Yesu. Bwana mwangamize katika jina la Yesu. Yoyote aliyejipenyeza kwenye maisha yako, Bwana wa majeshi mwangamize. Simama mahali ulipo. Masakaria boboso rikaraba sandareko mose karia korabo enda karia maseke lokaria babose karia mamo maso koria mamne koria enda karia mabose. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe. Sema pamoja.
Moja na wewe,
Oh, haleluya.
pamoja na wewe, katika
Yeah. Haleluya, haleluya. Sa
safari yangu natembea na wewe,
Roma sekaria. Hey! Hey! Pamo.
pamoja
Roma sekaria mama.
na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
Haleluya. Oh, haleluya. Jesus. Amen. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Ah! Usiende mbali na usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema
Ulisema naposhindwa nikuite,
naposhindwa. Haleluya. Ite. Haleluya. Hivi leo nakuita nisikie.
leo nakuita,
Ndio Bwana. Haleluya.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Mwambie Bwana usiende mbali nami. Haleluya. Amen. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Nataka niombe. Nataka niombe. Nataka niombe. Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Inua sauti yako sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo,
Jioni ya leo. Jioni ya leo.
Jioni ya leo umesema na
Umesema we ni Mungu unaipigana na wanaopigana na mimi.
na wanaopigana.
E Yesu Kristo,
Ee Yesu,
Yesu,
jioni ya leo pigana na wote wanaopigana nami, utete nao, uwaibishe njia yao iwe giza na utelezi.
jioni ya leo, pigana na wanaopigana, teta waibishe njia ya
Pigana.
Zangu, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao, maana kila hatua kwenye maisha yangu ina adui kwa jina la Yesu. Kila adui anayesababisha nikwame kwenye biashara zangu, kwenye maisha yangu, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe, apigwe, apigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho na mapepo na nguvu za giza kwa jina la Yesu zinazopambana na maisha yangu zipigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mkono wako mmoja, shika kifuani nikuombe. Yehova Mungu wangu, roka masekaria komande koria mamo masakaria komande koriposeka. Unamjua mwanamke huyu, unamjua binti huyu, unamjua kijana huyu, unamjua mama huyu, unamjua e Bwana, unamjua Mungu wangu. Ninakuita Mungu wa huruma, hebu gusa maisha yake, gusa, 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 gusa. Mara ameshindwa, gusa kwa jina la Yesu. Hizo roho zilizokaa ndani yake, hayo magonjwa, hao maadui waliojiingiza kwa jina la Yesu, gusa, wapigwe, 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 wapigwe. Kila roho iliyo ndani yake, kila roho iliyo ndani yake, hayo magonjwa ya miguu, hayo magonjwa ya tumbo, hayo magonjwa ya kichwa, hayo maumivu anayopitia, nasema moja, mbili, pigwa, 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 pigwa. Ewe adui uliyekamata maisha yake, uliyekamata kazi yake, uliyekamata, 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 hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana, wamenikwamisha. Wako watu hapa mmekwama, wako watu hapa mmekwama, hamwendi mbele, mmekwama. Hebu mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Watu wa Bwana wataishi kwa imani kwa jina la Yesu. Ninatamka ulipokwama, Yesu akukwamue. Ulipokwama, Yesu akukwamue. Jioni ya leo, Yesu mkwamue, Yesu mkwamue, Yesu wa huruma, kwamua mwanamke huyo, kwamua binti huyo, kwamua kijana huyo. Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Jioni leo, jioni ya leo, gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa maisha yao. Palipo na giza pawe na nuru. Oh! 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 Peleka nuru, peleka nuru Bwana, peleka nuru Mfalme, peleka nuru Bwana penye giza, penye giza, penye giza, penye giza, penye giza, nuru iende, nuru iende, nuru iende kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme. Ekoria maseka lokoria masanda masokoria mose lokaria mase eposekariama. Karibu mama rokamase.
Umestahili Bwana, umetukuka Mfalme Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.